Salama, shirika la Helvetas Tanzania. Kabla ya mradi huu kuanza, tulifanya tathmini tukatambua kwamba vyama vya ushirika wa mazao hasa mahindi, zao la mahindi, walikuwa na changamoto ya ukosefu wa kumbukumbu na ufuatiliaji wa wanachama na ulipaji wa mikopo. Na baada ya kutambua hilo, tuliwasiliana na wadau wengine, tukashirikiana nao pamoja na Tume ya Ushirika Tanzania TCDC, tukaandaa training needs assessment, yaani hitaji la mafunzo kwa viongozi wa vyama vya ushirika. Tulianza mwaka jana kufanya majaribio, tukafundisha vyama vya ushirika 10, tukakuta wana matokeo mazuri kweli. Uaminifu uliongezeka na utunzaji kumbukumbu uliongezeka, na wanachama walianza kuaminiana na kuuza kwa soko la pamoja, na kulikuwa kuna faida kwa sababu wanunuzi walikuweza kuchukua mazao katika kituo kimoja na malipo yaliweza kufanyika, na hata wale waliochukua pembejeo waliweza kufanya marejesho. Sasa kutokana na hayo mafanikio ya mwaka jana, mwaka huu pia tumeandaa mafunzo haya kwa vyama vya ushirika 20 vingine vipya, na lengo hili, matumaini yetu kwamba ndani ya msimu huu na ujao tutakuwa na tathmini ambayo itaonyesha kwamba kuna mafanikio makubwa katika hali ya kiuchumi, kuwakwamua kiuchumi wakulima wetu ambao wanakosa soko la pamoja kutokana na kutoaminiana ndani ya vyama na viongozi pia kukosa elimu ya utunzaji wa kumbukumbu. Vilevile tunahamasisha vyama vya ushirika kuhifadhi mazao, nafaka zao kwa kutumia mifuko ya tabaka ambayo haitumii sumu ili ziweze kuwalinda walaji wanaotumia nafaka kutopata madhara ya sumu ambayo inatumika kuhifadhia mazao.